Safari imeanza, lakini mara hii sio safari njema, bali ni bora tufike.
Tunajifanya tu kujilazimisha, kujisukuma ili tuweze kupata riski ya siku, but hivyo hivyo inakuwa haitimii malengo yetu, hasa katika biashara na katika kutimiza yale ambayo pengine tunatarajia kuyafanya katika hiyo biashara.
Hii ndiyo kauli ya wafanyabiashara mbalimbali akiwemo David Gichu Gathu anayefanya biashara katika mgahawa maarufu kwa jina Supu ya Kichwa, eneo la Bombolulu iliyopo eneo bunge la Nyali, sehemu inayofahamika kama Kwa Bulo.
Kwa majina naitwa David Gichuki Gathu, mimi ni mfanyabiashara ya hoteli hapa Kwa Bulo, maeneo ya Kwa Bulo Bombolulu, constituency ya Nyali, Mombasa County. Yeah.
Kizaazaa kikiwa kupanda kwa gharama ya maisha. Akiwa miongoni mwa wafanyabiashara, David analalamikia kupanda kwa bidhaa muhimu kama sukari, unga na hata mafuta, jambo linaloathiri juhudi zake za usakaji tonge.
Kusema kweli, jambo la kwanza, uchumi uko chini, uchumi uko hali mbaya ambayo hata sisi wenye biashara pia unatutesa na unatuadhiri kwa njia moja ama ingine. Kunazo bidhaa ambazo ziko zaidi, hasa bei ya unga, sukari na mafuta. Hiyo ni ndio swala mkuti katika swala nzima la biashara, sababu bidhaa zote tunategemea ambazo zinatumika katika hoteli ni unga, mafuta na sukari. Ndio bidhaa ambayo inatumika kwa wingi na bei yake iko juu zaidi. Lakini swala lote nzima tunaathiriwa na kitu kimoja, bei ya mafuta ya petroli ikipanda, gharama zote zinapanda.
Kulingana na David, wafanyabiashara wanalazimika kutumia mbinu mahususi ili kugawanya gharama ya bidhaa baina ya muuzaji na mnunuzi. Aidha, wanalazimika kuepuka kupandisha bei na badala yake kupunguza kiwango cha chakula ili kuepuka au kupunguza uwezekano wa kukadiria hasara.
Ili kujaribu kugawanya gharama kwenye mtumizi na mimi ambayo natengeza, tumejaribu kubalance bei, size ya chakula na bei ambayo, kwa sababu ukisema uongezee bei ya chakula, wengi hawatamudu ile bei, inabidi una lower the cost, una remain at the same cost, lakini quantity unaipunguza kiasi ili na wewe iweze kucover, kwa sababu ukisema ubaki na ile quantity haitaweza cover the cost of production.
Kwa mtazamo wake, David anahisi kuwa sio wakati sahihi wa mswada wa fedha kupelekwa bungeni. Aidha, anahoji kuwa wabunge wangetumia muda huu kusaka mbinu mbadala za kuinua taifa kiuchumi.
Kusema kweli, kama ni mambo ya finance bill, sio kwa wakati huu ingekuwa inapelekwa bungeni kujadiliwa. Kitu tungekuwa tunajadili katika bunge, hasa wabunge wetu wangekuwa ngaangalia, je, wanaweza revive economy kwa njia gani wasipokuwa na kutax wana common users, kwa sababu all the cost ya taxes huwa inaenda to end product, huwa ni kwa end user ambaye anatumia zile bidhaa ambazo zote zimewekewa taxes. Mambo ya ujenzi wa nyumba, si wenye wako chini, so acha tuwaite kwa jina moja, watu wa jua kali. Watu wa chini hawatafaidika na yule mradi. Watakaofaidika ni wale wako level ya medium, middle level. Low level hawatafaidika.
Wakati Bwana David akisisitiza kupewa uzito kwa sekta ya kilimo, tulitaka kujua siri yake ni gani katika kuendelea kwa biashara yake.
Angalia usafi kwanza na matayarisho bora katika kile chakula, ili anayekitumia awe ameridhika na kile anatumia na I feel the value ya pesa yake ambayo ananiachia, si kwamba atumie kitu ambayo hapati the value ya kile anakula. So usafi kwanza, then relationship ya wanaofanya kazi na client ambaye kuja anakula kula. Hiyo ndio kitu ambao huwa nimebase sasa nayo. Si hasa mimi siko kutarget kwamba kupata faida hasa, ni kwanza client aridhike, ili kesho akiridhika mmoja ananiletea wengine watatu, lakini asiporidhika mmoja anaondoa watatu. Katika kila hao watatu, kila mmoja ataondoka na watatu watatu wake. Ni wangapi watakuwa wameondoka at the end of the day? Swali linabaki kwa mimi ambayo ni mwanabiashara. Je, nitakuwa nimefukuza wangapi ama nitakuwa nimekaribisha wangapi? Nisipoangalia ameridhika anapoingia na ameridhika anapotoka.
Sio siri tena kuwa gharama ya maisha imepanda katika taifa la Kenya. Hizo ndizo taarifa na semi ambazo tunazipata vijijini, vitongojini na kila sehemu mwa pembe ya taifa la Kenya kwamba Hivi sasa punda kachoka, kama ilivyo kauli ya wanasiasa mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, katika Kapu la Uchumi hii leo tumepiga guu moja guu pili hadi maeneo ya Bombolulu, na kama ulivyoweza kusikia, hizo ndizo kauli zilizopo miongoni mwa wananchi mbalimbali. Je, la kufanya ni lipi ili kuhakikisha kuwa tunaukwamua uchumi wa kitaifa? Hilo ni swali ambalo tunakuachia katika Kapu la Uchumi. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, jina langu ni Andala Francis Dennis.